Za kitaifa. Wataalamu wa mipango miji kutoka nchi 16 duniani wamekutana jijini Dar es Salaam kutafuta njia za kukabiliana na tatizo la upangaji holela wa miji na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika maeneo ya mijini. Tujiunge na Victoria Robert kwa taarifa kamili.
Akifungua kongamano hilo kwa niaba ya makamu wa rais Mama Samia Suluhu, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Mhandisi Stella Manyanya amesema Tanzania ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi inatumia dola milioni 500 za Kimarekani kila mwaka kwa kukabiliana na athari za tabia nchi ikiwemo mafuriko, ukame na vimbunga. Mhandisi Manyanya amesema jukumu la kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi ni la jamii nzima na si kuiachia serikali pekee.
Uharibifu au usimamizi wa mazingira sio jambo linaloanza leo, lakini sasa wale wadau ambao wanaungana katika kuongeza jitihada, kwa mfano hili ni kundi la wataalamu, maprofesa wako humo, madaktari wamo humo wanaojihusisha na masuala hiyo.
Naye makamu mkuu wa chuo kikuu cha Ardhi ambaye ndiyo wenyeji wa kongamano hilo, Profesa Evaristo Liwa amewahimiza wananchi kuzingatia sheria za mipango miji ili kuepuka kuzuka kwa makazi holela ambayo hulazimisha serikali kuendesha operesheni za bomoa bomoa.
Ni kutokana na katika mkutano huu kuna maazimio yatatolewa. Yale maamuzi na maazimio yatakatolewa yataenda kufanyiwa uamuzi ili kuhakikisha sasa utendaji unakuwaje, kuhakikisha kwamba hatuingii katika hasara hiyo.
The topics that we will have for the next 3 days are highly important. We will discuss about climate issues, we will discuss about flooding.
Kongamano hilo la siku 3 limefanyika kwa mara ya kwanza nchini. Ni nchi 16 ambazo zimekutana leo jijini Dar es Salaam kujadiliana juu ya mabadiliko ya tabia nchi. Nikiripoti kutoka Mbezi jijini Dar es Salaam, Victoria Robert wa Channel 10.